Sasa kikubwa kwenye maonyesho haya yatawapa fursa Watanzania hususani wanaofanya shughuli za uongezaji wa thamani, wanaofanya shughuli za uzalishaji kuweza kuona na kulinganisha bidhaa zao kutoka katika maeneo tofauti. Ni maonyesho ambayo yataleta sekta nyingi muhimu kwenye ujasiriamali, zikiwemo sekta za fedha kwa maana ya mabenki na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia sekta ya teknolojia kwa maana ya wajenzi wa teknolojia, wajenzi wa mashine, TFDA, watu wa NB, watu wa TFDA, lakini pia watu wa TBS na sekta zingine zote muhimu ambazo zinamsaidia mjasiriamali yeyote kutoka pale alipo kuweza kuweka bidhaa yake kwenye ushindani katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Ni maonyesho ambayo tutafanya engagement kubwa sana ya media zetu za ndani ili kuweza kupata branding kubwa ya maonyesho haya. Wito wangu kama mkuu wa mkoa mwenyeji ni kuwakaribisha wajasiriamali wote Tanzania waweze kufika Njombe na kuchangamkia fursa hii ya maonyesho. Na tumekuwa na kawaida kuwa na maonyesho kwa siku 7, lakini maonyesho haya tungetamani yafanyike kwa siku 10 ili kutoa fursa kwa waonyeshaji kuweza kushowcase vitu mbalimbali walivyonavyo. Ni fursa kubwa kwa wananjombe na mikoa inayotuzunguka jirani, hususan mikoa ya Songea, Ruvuma, mikoa ya Iringa, majirani zetu wa Mbeya na Songwe, kuweza kuleta wajasiriamali wao kwa wingi kushiriki maonyesho haya. Lakini pia Watanzania ambao leo wameitikia dhana ya sekta binafsi kwa wingi, wana fursa kuja kwenye maonyesho haya kuweza kuangalia. Mtu anafikiria kufanya ufugaji wa kuku kwa mfano, lakini pengine bado anafikiria tu kujenga mabanda nyumbani kwake, atapata fursa kwenye maonyesho haya kuweza kuona kwamba kumbe kwenye ufugaji wa kuku kuna cage, unaweza kufuga kuku wa layers ukatumia cage za kisasa kabisa. Lakini kuna watu wanafikiria kuweza kufanya utengenezaji wa sabuni. Najua tuna watu wanatengeneza sabuni kwenye ndoo, kwenye madiaba. Lakini leo dunia ina teknolojia nyepesi tu ambazo wenzetu asili wanazitengeneza katika utengenezaji wa sabuni na ziko na bei ambayo ni reasonable. Tunao watu ambao wanafanya kilimo cha horticulture lakini bado wangehitaji kugombana na vibarua kwa ajili ya kupalilia. Dunia leo ina teknolojia, mashine nyepesi kwa ajili ya palizi. Lakini watu wanalima mahindi kwa wingi sana mikoa Njombe, Ruvuma, Iringa, wanaweka vibarua wengi wa kupukuchua mahindi. Waje waangalie kwamba kuna teknolojia nyepesi tu ya mashine na pukuchua mahindi, ndani ya muda mfupi umeweza kupukuchua mahindi gunia 10. Kwa hiyo kuna ni maonyesho ambayo mimi naamini kwamba yatawapa fursa Watanzania wengi ambao leo wangetamani kuventure kwenye sekta binafsi ili waweze kufanya shughuli za maendeleo na washiriki pia kwenye mnyororo wa nyongeza thamani kwenye. Kwa mara ya pili, kuwakaribisha wabunifu wote wa mkoa wa Njombe, lakini na wabunifu wote Tanzania, watu wote ambao wana ubunifu kwenye teknolojia. Maonyesho haya ni fursa ya kutangaza ubunifu wako, kwa sababu SIDO wenyewe makao makuu watakuwepo hapa, Wizara Mama ya Viwanda na Biashara watakuwepo hapa, sekta za fedha ambazo zinaweza zikasapoti ubunifu wako. Maana kubuni ni kitu kingine, but you need money. Unahitaji pesa. Sasa sekta za fedha zitakuwepo hapa. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo kama kuna mbunifu ambaye anaamini kwamba amekuwa akihangaika, tunasema hawavumi lakini wamo. Sasa hapa ndo mahala pa kuja. Jichange na nauli yako ufike kwenye maonyesho. Na tunajaribu kuangalia namna ambavyo tutakuwa na baadhi ya matenti ya kuaccommodate watu wa aina hiyo, kwamba ana ubunifu lakini hawezi kulipia tenti. Kwa hiyo tutakuwa na matenti maalum ya wabunifu, lakini itatusaidia tukipata wabunifu wengi ili tuwaunganishe na sekta za fedha na mifuko ya hifadhi ya jamii itakuwa hapa. Lakini kutakuwa na wenzetu wa SIDO ambao ni mkurugenzi mkuu na timu yake yote, kutakuwa na wizara mama, lakini watu wa eneo pia hata kumpitisha mgeni rasmi anayefungua kufunga kwamba tunalo kundi hili, wakapita wakaangalia. Na sisi wenyewe kama mkoa tuko tayari kusapoti wabunifu wetu, lakini kwenye talent kama mkoa wa Njombe tutakuwa tayari kusapoti talent yoyote ya Kitanzania ambayo itakuja hapa kusema mimi na talent ya hiki, nimebuni hiki, Lakini sina uwezo wa kutoka hapa nilipo. So long as ni kijana wa Kitanzania ana ubunifu wake, ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa tayari kufacilitate kuona kwamba hiyo ndoto, hiyo njozi inafanyika.
Tumia jukwaa la Sabasaba ambapo tulihamasisha wajasiriamali wote na taasisi mbalimbali zilizoshiriki. Kwa hiyo kikubwa zaidi saizi wajasiriamali tayari wamepata taarifa na tunaendelea kuhamasisha ili waweze kushiriki. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mkuu wa Mkoa wa Njombe kwa kweli kwa kukubali, lakini pia kuhitaji maonyesho yafanyike hapa. Tunaamini kabisa maonyesho haya yatakuwa ni fursa kubwa kwa SIDO, lakini pia ni fursa kubwa kwa wananchi wa Njombe, na yeye ni kiri ni mahiri na tulishaanza naye, tunatambua mchango wake katika maonyesho ya kwanza. Ni mwasisi akishirikiana na mkurugenzi mkuu wa SIDO kwa maonyesho ya kwanza kitaifa yaliyofanyika Njombe, na haya ni maonyesho ya 4 kufanyika. Kwa hiyo ni mwendelezo, na kwa kweli hili ni jukwaa kubwa, litashirikisha taasisi mbalimbali, watakuwepo hata watu wa COSTECH tumewaalika, ambao ni waasisi wa ubunifu. Kwa hiyo na teknolojia mbalimbali zitakuwepo kama alivyoeleza. Kwa hiyo nami kama mkurugenzi nikimwakilisha mkurugenzi mkuu wa SIDO, ninasihi tushikane tu mkono kuhakikisha kwamba wananchi wote, wajasiriamali wote washiriki, na kwa kweli tutafurahia na tutatambua mchango wa bidhaa zetu za Kitanzania zinazozalishwa hapa na Watanzania wenyewe.